Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania.
Lakini wapongeze kwa sababu nikiangalia hata ujengaji unapata viwango. Nikushukuru daktari, umekuwa ukishirikiana nao na mhandisi kuhakikisha kwamba anajenga kwa utaratibu. Na maeneo mengine tumepitia unakuta jengo halijajengwa kwa utaratibu, baadhi ya maeneo umejenga kwa viwango, lakini nguvu za wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nawaza kama alivyoshauriwa Jumbe kwamba hii kasi ya kwenda waende nayo wafike mwisho wa angalau wa boma. Sijui kama tunaelewana. Mwisho wa boma. Alafu kama halmashauri tuangalie tunaweza tukafanyaje katika juhudi hizi za wananchi.
Mradi mzuri, kwa hiyo tunachukua nafasi kuwapongeza sana sana kwamba mjipongeze kwa kazi nzuri ambayo. Huu mradi utakapokuwa umekamilika, naamini ya kwamba utasaidia sio Nyansurumunti tu, lakini utasaidia maeneo mengi, kwa sababu mambo ya afya, maji, elimu, kama tunavyofahamu kuna haina mipaka. Kwa hiyo tunafanya kitu kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo ni kazi ambayo sisi tunaipongeza kwa namna ya pekee sana, kwa sababu ni kazi ambayo ina utumishi wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo tunawapongeza sana watu wa Nyansurumunti kwamba pamoja na kujiletea maendeleo, lakini pia mnaifanya kazi ya Mungu ya kusaidia watu. Kwa hiyo mimi niseme ya kwamba jengo hili ni zuri. Kwanza niwashukuru sana kwa sababu mmefuata zile standards ambazo zinakubalika. Kwa sababu ramani mlioitumia kama nilivyosema mwanzo, niliwaambia wakati ule wanahitaji ushauri, nikasema kama mnataka mwende vizuri, hakikisheni kwamba mnafuata viwango ambavyo vimewekwa kwa mujibu wa Wizara ya Afya, kwa sababu yako manani yako maelekezo, ziko ramani. Na bahati nzuri kwamba mganga mkuu wa wilaya kwa maana DMO alikuwa karibu sana na swala hili, lakini pia nilituma wahandisi ambaye ni mhandisi alikuja hapa na akasubiri, nafikiri ulikuja pamoja na timu yako, mkapitia huko huko na mkapitia na hapa pia. Kwa hiyo niwapongeza kwamba kwa kweli viwango vinaridhisha sana. Mtu yote akifika anaona kweli ni jengo ambalo mmedhamiria kweli kujenga zahanati. Sio kwamba mnajenga kitu ambacho unakuta mara kimebendi, mara kimefanyaje, mara kinatitia. Hapana. Hii kwa kweli kimefuata viwango vyote. Sasa mimi niseme kama jinsi ambavyo kaimu mkurugenzi amesema kwa niaba ya wataalamu, lakini niseme kwa niaba ya finance yote kwamba mradi huu ni mzuri sana na sisi tumeukubali kama halmashauri kwamba ni moja ya miradi ambayo tunaweza tukaichukua kabisa na ikawa katika halmashauri yetu kwa ajili ya kusaidia wananchi wetu. Lakini niseme tu jambo moja, kama jinsi ambavyo tumeshauriwa, nami nishauri ya kwamba tuendelee mpaka kufikia boma, ili kusudi kwenye boma itakapokuwa imefika kwenye boma, sisi tunakwenda kufanya kitu. Na nafikiri kwamba kwa sababu DMO uko hapa, kesho, mwaka kesho Mungu akijalia, kwenye Januari tunaingia kwenye budget. Tukiingia kwenye budget, basi nafikiri kwamba utaweka kwenye ukamilishaji. Wao najua kwamba sasa watakuwa wamemaliza boma. Kwa hiyo tukiwa kwenye ukamilishaji, najua kwamba hawezi kukosa fedha milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Diwani wa Manchira na mjumbe wa kamati ya fedha ya kwamba mara nyingi 50 hiyo ikija kama bado mko hivi haitamaliza na haitaonekana. Kwa hiyo ndio maana inapasa msonge. Lakini sisi huu mradi tunauchukua kama halmashauri, na kesho tutakapokuwa tunakwenda kufanya vikao vyetu basi tutafanya. Kwa sababu mimi nilikuwa napita tu nikawa naona, la sasa baadaye nikaona nikauliza, nikaambiwa na jinsi mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo ndio maana nikaona tutembelee ili tuweze kuona kwamba kama ni kazi ambayo ni kazi nzuri ambayo tunaweza tukaichukua. Na sasa tumeona kwamba ni kazi nzuri. Sasa mimi personal labda niseme kwa mchango wangu mimi kama mwenyekiti wa halmashauri kwamba tutawachangia shilingi milioni 1
Jamani, makofi kwa mwenyekiti.
kukamilisha hiyo hiyo component hiyo ya kwanza kwa ajili ya kukamilisha hiyo awamu ya kwanza ya jengo la kwanza.